Inawezekana huenda wewe ni miongoni mwa watu ambao huwa wanajiuliza sana, hivi kweli mimi na mvuto kwa watu, nikifika kuongea, kufanya jambo au nikiwa napita tu mbele za watu, je, huwa navutia? Kumbuka hapa duniani asilimia karibu 99, baada ya kufanya utafiti nikaja nikagundua kwamba kuna watu wasipoonekana wana mvuto, kwanza wanajichukia, wanajiona wao hawafai kuishi na wanajishusha thamani yao. Kumbe kuwa na mvuto ni sifa ya kila mwanadamu yeyote. Lakini yawezekana hujui, je, kweli ninamvutia? Nina mvuto kwa watu au sina mvuto kabisa? Kwa hiyo zifuatazo ni ishara kuu sita ambazo zitaonyesha kwamba wewe una mvuto wa hali ya juu upitapo kwa watu, unapokuwa unaongea au unafanya jambo lolote. Inaonyesha kwamba una mvuto wa hali ya juu. Kumbuka ni kupitia kuwa na mvuto una uwezo wa kupata fursa, connection, na utaweza kuteuliwa au kupewa position ambayo muda mwingine ilikuwa ni ngumu sana kuipata, au kujuana na watu muhimu, watu maarufu, watu wakuu. Unconsciously, wewe bila kujua unakuta umewavuta watu kuja kwako. Kwa hiyo ningependa tujue ishara kuu sita ambazo zitakuonyesha kweli wewe una mvuto. Kwa majina naitwa Johaness John, na kama huja subscribe usisite kusubscribe. Basi back to the video, let we start. Ngoja tuanze. Kitu cha kwanza ambacho kinaonyesha kwamba una mvuto wa hali ya juu ni kwamba watu wengi huvutika kwako unconsciously. Wewe hujataka watu waje kwako, lakini kila mmoja anakuwa anahitaji akufahamu, akujue, ajue jina lako, unafanya nini, unaishiishije, na unashangaa unapita tu njiani, mtu anao uwezo wa kusimamisha, fulani, unajua huwa anakuangaliaga sehemu fulani, lakini wewe unaitwa nani? Au anataka kuuliza ili mradi tu ajenge ukaribu na wewe. Yaani kumtizama kwako au kuongea naye, kuzungumza nao, inaonyesha kwamba amefurahi, amepata kitu adimu ambacho alikuwa amekikosa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukishaona watu wanapenda kuvutika kwako, jua kwamba una mvuto wa hali ya juu. Lakini kitu cha pili ambacho kitakuonyesha kwamba wewe una mvuto na utapendwa kila mahali ni kwamba watu hutafuta sana mawasiliano yako. Unapokosa au unashangaa mtu anakupigia, wewe ni fulani bana, nimekutafuta kwa muda mrefu, nilikuwa nahangaika kutafuta namba yako. Kumbe unashangaa akikutafuta tu anachokwambia muda mwingine hata akieleweki, muda mwingine anataka eti nitaka kukusalimia. Kwa hiyo unashangaa watu wanahitaji wakujue, na akikufahamu mtu au akipata mawasiliano yako anafurahi sana, na jinsi anavyokupigia simu, mnavyowasiliana, anaonyesha kweli ameridhika. Kwanza tu kupata namba yako, kupata tu mawasiliano yako, au kujua unapatikana wapi, unafanya nini huko huko. Kwa hiyo hicho kitu unakuta kinakuwa kinawavuta watu wengi kuja kwako. Lakini kitu cha tatu, wewe kama ni mwanamke unakuta wanaume wengi wanapenda kukulinda. Yaani hawataki upate tatizo. Umepanda tu daladala au umepanda kwenye gari au unatembea njiani, ukipata changamoto yoyote unashangaa mtu anainama, umeadondosha kitu anainama tu akuokotee. Yaani anataka tu ile care, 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 care kama wewe ni mwanamke. Kwa hiyo hicho kitu huwa kinawafanya kinaonyesha kwamba indicator kwamba wewe una mvuto, unapendwa, unathaminika na kila mmoja anahitaji akulinda. Kwa hiyo kama ni mwanamke ukaona dalili kama hizo, jua kwamba una mvuto wa hali ya juu. Lakini kitu cha nne ambacho lazima ukijue kama indicator au sign au ishara ya kuonyesha kwamba wewe una mvuto mkubwa ni watu wanakushangaa sana. Inawezekana unapita njiani au umesimama somewhere, unashangaa watu tu anakushangaa, anakushangaa, anakushangaa. Kila anayepita anataka kuangalia, kila anayepita anataka kila anaye she or he is staring at you. Kwa hiyo unaweza uanze kujiuliza, hivi mimi ni nani? Au nimefanya nini? Kwani nimefanya kitu gani cha ajabu? Kumbe inawezekana sio kusema tu umefanya kitu cha ajabu, ila mtu anatamani tu akuangalie kwa sababu nuru yako ipo, unaonekana, na unakuta kila mmoja atatamani akushangae. Lakini kitu cha tano ambacho kitaonyesha kwamba wewe una mvuto wa hali ya juu ni kwamba unajua kujieleza. Kumbuka, unapokuwa na confidence, hiyo ni tiketi mojawapo ya kukupandisha viwango. Kumbuka, kitu ambacho ni cha msingi cha kupambania kukipata ni confidence, ujasiri, kujiamini. Kumbuka, ni kupitia kujiamini Watu watakuthamini ni kupitia kujieleza vizuri, kuweza ku stand up as a man, stand up as a woman, kuwa na confidence, ujasiri wa hali ya juu. Hicho kitu kitakuongezea credit ya kupendwa, kuthaminiwa na kuwavuta watu wengi, kwa sababu watu wengi duniani huwa wanawapenda kuwasikiliza watu wanaojiamini, wanaojieleza vizuri na wanaosimamia pointi zao za msingi kwenye maisha yao. Lakini kitu cha sita ambacho kitakuonyesha kwamba you have the attractive traits, yani una mvuto wa hali ya juu kwenye maisha yako, una uchu na maisha. Kumbuka watu wengi duniani huwa wanapenda wavutiwe au kuvutiwa na watu ambao wana uchu, wana passion ya maisha, wana malengo kwenye maisha, yani wanapambana kutimiza ndoto fulani kwenye maisha. Ukishakuwa ni mtu wa vile, una lengo fulani, una kusudi fulani la kutimiza kwenye maisha, una ndoto fulani, yani bila kuitimiza, yani utaumwa, bila kuitimiza utahisi hujakamilika, bila kuitimiza utahisi una miss something, yani unakosa baadhi ya vitu ambavyo vingekukamilisha. Kwa hiyo ukijiona kwamba una uchu na unapambana, you are hustler, una hustle, utawavuta watu wengi. Kama wewe ni mwanamke unapambana, utawavuta watu wengi ili wakusupport. Kama wewe ni mwanaume unapambana, utakuta watu watataka wavutike kwako, aidha wengine wapate siri ya mafanikio yako, au wengine wanataka wajue hasa una nguvu gani ambayo imejificha ionekani, ili na wao wenda wapate siri na wao wapate kutumia kama role model na wajifunze kutoka kwako. Ningependa ujifanyie tathmini kwenye maisha yako. Je, wewe una ishara hizi sita ambazo tumezungumzia? Na kama huna ishara hizi, una uwezo wa kuanza kuzitengeneza kwenye maisha yako. Unaweza kujipachika kwenye maisha yako. Kumbuka, tabia ina kanuni ya kuigwa au kufishwa. Yaani una uwezo wa kuiga tabia fulani nzuri na kuondoa tabia fulani mbaya. Kwa hiyo kwa hizi una uwezo wa kuanza kuzijenga, kutengeneza tabia ambazo zitakufanya uwe na mvuto hapa duniani. Tabia hizo yawezekana: tengeneza ujasiri, jikubali, jithamini, kuwa na malengo kwenye maisha, pambania maisha. Usiwe ni mtu wa kusema bila mipangilio. Chagua nini cha kuongea, wapi na kwa wakati gani. Na hii hakika itakutengeneza uwe ni mtu wa thamani na mwenye mvuto mkubwa sana hapa duniani. Na hakika nyota yako itakuwa inang'aa na utafanikiwa kila mahali. Usisite kusubscribe kwenye channel hii ya Johaness John kama hujasubscribe, ili uwe wa kwanza kupata notification ya mambo mazuri yanayofuata. Asante sana kwa kuangalia, naamini tutafanikiwa sana.